Wangu. Prince, ujue utaniua wewe.
Kwa nini?
Hebu angalia ile pori lote namna hiyo jamani.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaogopa?
Nimeogopa ndio. Niambie.
Sina cha kukuambia zaidi ya kwamba nimekufuata wewe, twende.
Kila nitazamapo sura na tabasamu, moyoni mwangu ja taswira hanishi hamu. Kila nitazamapo sura na tabasamu, moyoni mwangu ja taswira hanishi hamu. Rina ni wewe, Rina ni wewe, mimi nataka kuwa na wewe. Rina ni wewe, Rina ni wewe, Rina ni wewe, moyoni mwangu mimi baki nawe.
Lina, hivi sasa ni mwezi wa ngapi huo? Eh?
Wapili.
Wa pili. Sasa Lina, mimi naomba nikuulize swali moja. Hivi kwa mtu unayempenda naye anakupenda, unaweza mkakaa miezi miwili hamjaonana? Unaweza ukaishi bila kuiona furaha yake?
Wezi.
Sasa Lina, mimi naishi katika wakati mgumu sana. Natamani kukuona, sikuoni. Najaribu kupita sehemu zote zile tunapokutana, lakini pia sioni mtu. Lina, nateseka mimi. Nafsi yangu inatamani kuiona furaha yako.
Nalijua hilo mpenzi wangu. Na unajua fika jinsi gani nakupenda. Lakini nakuta nimezidiwa. Kama sasa hivi mume wangu ni muda wa kutoka kwenda kwa majukumu yake. Natakiwa nimwishie maji, halafu tunapoendelea kukaa hapa nazidi kuchelewa.
Nimekuelewa. Na najua mume wako ana nafasi kubwa sana kwako. Ila nataka nikuulize swali moja. Kati ya mimi na mume wako, ni nani anayekupa faraja wewe? Sasa Lina, sikiliza mpenzi wangu. Naomba unistiri. Naomba japo kwa dakika 5 tu. 5 tu. Sitazidisha hata punje.
Tatizo lako wewe, ukiomba dakika 5 unatumia siku nzima.
Nikwambie kitu. Hakika leo sitazidisha hata nukta. Ili mradi tu mimi nipate tu furaha, yani kidogo tu. Sizidishi hata punje ya nukta. Tunamaliza basi nenda zako nyumbani.
Na ukizidisha?
Na wewe Rina, ni wewe Rina, ni wewe Rina, ni wewe moyoni mwangu mimi nibaki na wewe oh.
Hivi mke wangu, kwa nini unapenda kunichelewesha? Ulikuwa wapi? Maana mimi nimekuja mpaka mtoni huko sikukukuta. Ulienda wapi?
Mume wangu, usitaki kuniambia kama ulifikiria kama mimi nimeenda kwa mwanaume mwingine. Alafu mume wangu, unajua huo ni wivu. Mimi nimetoka mtoni, nimepita dukani, nimeenda kuchukulia viungo.
Sasa viungo vya nini mke wangu? Unajua fika mimi nachelewa kazini mke wangu. Sasa unabandika chai ya nini hapa?
Mume wangu, hii siyo chai. Haya ni maji yako ya kuoga. Haya ndo mambo yetu ya pwani.
Mke wangu bwana. Kwa hiyo unataka kusema maji ya kuoga unayatia viungo?
Mume wangu, hiyo mbona ni kawaida?
Ala. Da. Haya bwana. Hiyo ndo faida ya kuoa pwani. Ila bwana mke wangu nisamehe sana. Maana da fikra zilienda mbali kabisa, nilikufikiria vibaya kwa kweli.
Usijali. Haya mume wangu, twende tukaoge.
Tukaoge tena? Ina maana tunaenda kuoga wote? Haya.
Vipi?
Hapo vipi?
Fundi kwa?
Bwana fundi hayupo tangu asubuhi yani.
Wewe usicheze na akili yangu wewe. Si nimeona fundi anakimbia hapa.
Mimi ndo ninafanya naye kazi fundi. Nimekwambia fundi hayupo tangu asubuhi unanibishia. Nikwambie nini?
Hebu usinitanie. Sawa? Ujio wangu alipouona tu yeye akaanza kutimua mbio pale. Wakati natoa kazi mlitaka pesa mbele tu, nikawapa, hamnidai senti 5. Lakini nimewapa pesa yangu. Kwa zangu mmekuja kuzifanya fashion hapa.
Sasa mchezo wako bro wewe.
Sasa naomba ukikutana na huyo fundi mwenzio, mwambie ama zake ama zangu, na cha kukuonyesha naanza na hiki. Akija we
Poa brother, vitu vya watu bwana hivi.
naomba tena usinishike. Na nitachukua kimoja kimoja mpaka pale nitakapofidia gharama yangu yote itakapotimia.
Sasa brother, unapochukua vitu vya watu vitakuwaje? Okay, poa basi, poa nitamwambia fundi. Nitamwambia. Hala. Kanipiga bure sasa hivi. Huyu fundi saa nyingine bwana kunaleta masuala ya ajabu. Sasa kazi zingine za watu si.
Nimerudi mke wangu. Maana uko kazini ni majanga tu.
Pole mume wangu.
Asante mke wangu. Haya vipi?
Ah, safi. Lakini sasa mimi nilikuwa natoka hapa na yule rafiki yangu yule Maria yule anaumwa, sasa ameniomba nimpelekee chakula cha mchana, maana huu ndo muda wake wa kunywa dawa huu.
Ah. Kwa hiyo Maria anaumwa eh?
Yaani mume wangu Maria anaumwa, alafu chengine cha zaidi sasa, unajua pale yuko peke yake,
Eh, ni kweli yuko peke yake.
hakuna, hana msaidizi. Kwa ameniomba kweli yani.
Ah, sasa mke wangu, tungeka chakula kwanza tule alafu utaenda.
Ngoja mume wangu, ngoja kwanza nikuwekee chakula. Sasa mume wangu, mimi naomba wewe ule ili mimi niende niwahi kurudi.
Ah, mke wangu, ina maana Maria amezidiwa sana eh?
Yaani mume wangu Maria anaumwa kweli. Na tukisema tukae hapo chini tuanze kula mpaka tukimaliza, muda wa dawa utakuwa umeshapita.
Ah, ni kweli. Basi tufanye kitu kimoja. Acha mimi nikusindikize ili nitakaporudi tuweze kula pamoja. Haya twende, maana Maria sasa nisipomuona na mimi itakuwa mtihani sasa. Ah, kachukua hicho chakula twende, maana
Mume wangu, unajua unahitaji muda wa kupumzika. Kwanza kabisa akili imechoka kwa kazi. Kwa hiyo mimi ningeomba wewe ukae hapa ule, alafu mimi niende niwahi kurudi.
ah, kwa hiyo mke wangu, ina maana hutaki nikamuone Maria, si ndio eh?
Si kwa maana sitaki, isipokuwa mume wangu huu sio muda wake, mimi nitaenda jioni.
Ah, sawa, hamna tatizo. Wewe nenda kanisalimie sana bwana. Waisha basi chakula, mimi acha nikusubiri.
Haya,
Ila ufanye haraka.
kula.
Kama hujaanza wewe kula, mimi sili. Sijui kama umenitegea kalimbwata kidogo hivi. Maana sijielewelewi wakati mwingine najiona na yumba yumba.
Nini?
Nini?
Mbona tamu namna hii?
Nimestuka mwenzio.
Nilijua tumeanza kuogopa, unajua umeharibu nini?
Alafu unajua kipenzi, leo kidogo niponze.
Nini tena?
Si alikuja mtoni leo? Alikuja mtoni akanikosa. Amerudi nyumbani amevimba.
Ikawaje?
Ikawaje nini tena? Si unajua mimi sikoseage.
Ulivyokuwa mwizi wewe. Kamdanganya danganya.
Ameisha.
Kwisha. Na hawezi kujua. Hawezi kujua. Labda wewe mwenyewe ukamwambie. Unaweza ukapewa na nini kidogo. Maybe mimi nilikuwa na yule mkaka. Karibu.
Siwezi. Naanzaje sukari jamani kuitia chumvi?
Ah, unaweza ukanogewa ukakosea.
No. No. Amka, chakula tayari.
Umenishtua mke wangu.
Nimekuamsha muda mrefu mume wangu mpaka nimeingia ndani. Nimeenda kuleta maji na kuamsha uamke.
Ah. Ila pia umefanya vizuri kuniamsha taratibu, maana ungetumia nguvu ungeniua.
Hata hivyo pole kwa kukuweka sana.
Ah, usijali mke wangu. Haya, njoo kae tule basi.
Haya, karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Maana nimekusubiri, nimekusubiri. Waka ugali sasa umekuwa jiwe. Haya, vipi maendeleo ya nani Maria?
Maria bwana, hali yake sio mbaya sana.
Ndio.
Lakini alikuwa anasumbua kwenye kula. Anasumbua sana.
Ila kesho Mungu akipenda nitaenda kumuona Maria. Inabidi nifanye mpango niende nikamuone. Maana sija akaanza lawama bure, oh, Mega hajakuja kuniangalia. Kawa tabu sasa hizi. Ah, mke wangu bwana. Mbona huli vitonge hivyo kama mtoto mdogo bwana?
Unajua mume wangu, niliogopa kuambia mara ya kwanza kwa sababu ningekukatisha tamaa. Na kwanza umenisubiria muda mrefu. Lakini wakati nafika kwa Maria, unajua Maria ni muonge sana kuumwa. Hata kula akaa anasumbua. Kwa hiyo nilichokifanya alikuwa anakata tonge na mimi nakata tonge. Anakata tonge mpaka ugali ukaisha.
Wewe una maana umekula chakula cha mgonjwa.
Sikula chakula cha mgonjwa. Lakini inavyosemekana, ili mgonjwa ale, lazima muuguzi naye ale. Tena sahani moja tu.
Ndio maana. Nashangaa, unajua sio kawaida yako. Siku zote unanizidi matonge. Lakini sasa leo mbona huyu mbona kama mtoto mdogo huyu? Ah, kwa hiyo hii nakula peke yangu hii ndonga hii. Tafaidi.
Nitakacho kusaidia mume wangu, sita nao mpaka umalize.
Hamna shida. Mimi nakupendea hapo tu mke wangu. Shemeji.
Ah, shemeji, za siku.
Ah, safi. Naona mgonjwa umepata pata nafuu mpaka umebandika ndoo kichwani kama hivyo. Da, alhamdulillah bwana.
Mgonjwa?
Ndio.
Unaposema mgonjwa unamaanisha nini?
Maria, si nimeambiwa unaumwa.
Shemeji, mimi naumwa?
Mimi nimeambiwa unaumwa, alafu pia nilitaka nikuombe radhi pia kwa sababu leo nilipanga nije kukusalimia nyumbani. Sababu jana nilishindwa. Kwa hivyo unaposema alikuwa uumwi.
Shemeji, Mbona nimekwambia kama mimi naumwa?
Ah, ni watu tu hapa mtaani. Tunajua tena maneno, huyu kazungumza hili, huyu kazungumza hili. Sasa nikasikia Maria anaumwa tena kazidiwa.
Oh, kumbe maneno. Unajua nikwambia kitu shemeji yangu. Sisi binadamu siku zote tupende maendeleo ya mtu. Kwa mtu kumuongelea mwenzie vibaya au haoni shida. Lakini mimi ni mzima. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ah. Kwa hiyo shemeji, unataka kusema yani mtu akikuzushia kama unaumwa hana maendeleo na wewe?
Shemeji bwana. Hivi itokee kama mimi ndo nakuzushia wewe unaumwa, alafu ukisikia utajisikiaje?
Ah, sitojisikia vizuri.
Basi na mimi sijajisikia vizuri ndio maana nikakwambia hivyo.
Ah. Ah, basi sawa shemeji. Mimi naona uwai tu nyumbani.
Sawa. Sawa, vipi dadangu, jambo lakini?
Ah, nashukuru Mungu mke wangu anaendelea vizuri.
Basi umwambie aje nyumbani maana ni muda sana. Haja hata kunisalimia.
Ah. Sawa, nitamwambia.
Aya, sawa shemeji.
Ah, shemeji, wahi nyumbani.
Haya.
Ah, ngoja nifikie hapo juu mara moja.
Shemeji.
Naam.
Kwema?
Kwema tu shemeji, hamna tatizo.
Aya, sawa.
Unajua fundi, haya maisha ya ajabu sana, na ili ufanikiwe katika maisha lazima uwe na adabu, na ili kukabiliana na changamoto ambazo tunapitia kila siku ni lazima uwe msiri na jasiri pia. Nikizungumzia ujasiri namaanisha uvumilivu. Fundi, wewe ni mcheshi sana, mcheshi sana, lakini nakuona hauna raha kabisa, yani kama kuna kitu kinakusumbua. Unajua hapo mwanzo na mimi nilikuwa nakosa raha kama wewe, lakini chanzo ilikuwa ni mapenzi. Kuna msichana mmoja ambaye nilikuwa naishi naye, nimeshamtolea posa, nimetoa mahari, kilichobaki ilikuwa ni ndoa tu. Ila kabla ya ndoa, yule mwanamke alikuja akabadilika ghafla. Baada ya kufanya uchunguzi, nikagundua kuna kijana ambaye anaitwa Prince. Ni mweupe kama mimi, ila yeye mrefu kidogo, afu mwembamba. Yule jamaa ndo alikuwa na mahusiano na yule mwanamke. Kwa hiyo ndo sababu ya kupelekea mimi ndoa yangu isifanikiwe. Baada ya yule mwanamke kujua kama mimi nimegundua, akaamua kutoroka. Lakini kumbe tungeweza kukaa tukaongea, tukakubaliana na pengine nikamuoa.
Kwa hiyo rafiki yangu, unataka kusema kwa mfano huyo mwanamke ungemuoa, ungechukua maamuzi gani?
Fundi, yule ni mke tayari. Unajua kila binadamu ana madhaifu yake. Ningeongea naye na naamini akaisha. Unajua ambaye yupo kwenye ndoa ni vigumu sana kumshawishi ambaye hayupo kwenye ndoa kuharibu. Lakini ambaye hayupo kwenye ndoa ni rahisi sana kumshawishi ambaye yupo kwenye ndoa kuharibu. Alafu cha ajabu ni kwamba yule jamaa hana chochote cha maana. Sijui wanawake wanapotea wapi.
Sawa. Umesema kwamba laiti ingekuwa huyo mwanamke umemuoa, ungekaa naye ukazungumza naye angeisha. Je, kwa huyo kijana ungechukua maamuzi gani?
Unajua fundi, kuna baadhi ya binadamu wanakuwa wanakosa uelewa au utambuzi. Mimi naamini tu hajajitambua. Kwa hiyo ningekaa nikaongea naye angenielewa. Hajajitambua tu bado.
Nashukuru nimekuelewa.
Sasa fundi, Uenda wapi?
Acha niende kazini nikaendelee na majukumu yangu ya kazi.
Mimi nikajua tutakuwepo wote tupige story.
Dadangu, yaani leo kama bahati kukuona. Una wiki ya pili hujafika nyumbani, afu mwenyewe umetulia tu.
Yaani Maria unapenda lawama ndugu yangu wewe.
Au ndio hiyo ahadi ya urafiki wetu tuliowekeana mwanzo kwamba unanipenda sijui nini, ndio hivi?
So hivyo rafiki yangu. Unajua sasa hivi mambo ni mengi sana.
Mambo mengi ndio hata kuja nyumbani unashindwa.
Nitakuja bwana, hebu tuache haya. Niambie unaendeleaje lakini?
Tu jana nilikutana na shemeji. Alinishangaa baada ya kuona eti mimi ni mgonjwa afu nimebeba ndoo ya maji.
Mume wangu mimi huyo?
Ndiyo mume wako.
Haya. Akasemaje baada ya hapo?
Dada, ikawaje tena? Nikamwambia mimi sio mgonjwa. Nikamuuliza nani amekuambia kama mimi ni mgonjwa? Akasema watu tu wanaongea mitaani. Mimi nikamwambia mimi ni mzima. Ila kama wapo wanaoniombea mimi ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu atanilinda kwa hilo. Vipi? Mbona kama una mashaka?
Mimi na wasiwasi nikikuona wewe, wala sina wasiwasi ndugu yangu.
Hata mimi naamini hilo, kwani najua unanipenda.
Naona leo watu wengi, maji kidogo eh.
Alafu leo umechelewa sana bwana. Hebu nibandike mimi niwe nyumbani. Ah, dadangu baadaye basi.
Haya basi tutaonana.
Haya, sawa.
Siku zote rafiki bora ni yule anayekupa ushauri mzuri, lakini wakati mwingine unaweza ukamshauri mtu pasipo kujua kama unamshauri. Unajua rafiki yangu, kuna siku nilikaa na wewe, tuliongea mambo mengi sana, lakini katika maongezi yetu uliwahi kuniambia kipindi cha nyuma hata wewe ulikuwa una matatizo kama mimi, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinakusumbua wewe ni mapenzi. Ni kweli, naweza nikaamini mapenzi yanauma sana rafiki yangu, mapenzi yanauma sana. Lakini pia katika maisha ulisema kuna changamoto nyingi sana. Bila kuwa jasiri na kuishi kwa adabu katika hii dunia, unaweza ukafanya uamuzi mgumu alafu watu wakakushangaa. Unajua ndugu yangu, mimi nina wasiwasi sana na mke wangu na mashaka naye sana, kwa sababu kuna kipindi aliniambia rafiki yake Maria anaumwa. Basi aliniomba aende akamsalimie, mimi nilimruhusu na akasema kuwa anampelekea chakula. Basi mara tu baada ya mimi kukutana na rafiki yake Maria, nilitaka kumjulia hali, ila yeye akaniambia haumwi, na wala siku mbili hizi za nyuma hakuwahi kuumwa, na ikiwa mke wangu aliniambia Maria amezidiwa. Unajua, nilianza kupata mashaka kidogo, nikasema kwa nini mke wangu ananidanganya? Alafu yule Maria alinisisitiza sana nimwambie mke wangu aende akamsalimie, kwa sababu ni muda mrefu sana hakuonana naye. Lakini ndugu yangu, Waswahili wanasema ni heri ya mjinga kuliko mpumbavu. Namaanisha kuwa wakati mwingine unapokuwa mjinga Kuna kitu unakihitaji, lakini ukiwa mpumbavu utafanywa mpumbavu tu maisha yako yote. Hakuna kitu ambacho utakielewa. Kikubwa ambacho niko hapa na wewe, nahitaji ushauri kutoka kwako rafiki yangu, kwa sababu naamini unaweza kunishauri jambo zuri. Mawazo ya mtu mmoja siku zote yanaweza akachukua maamuzi magumu.
Fundi, hilo swali umeshalijibu mwanzo kwamba mtu anaweza kukudanganya kwa nia nzuri au mbaya. Siwezi kuwa na jibu tofauti zaidi ya hilo.
Sawa.
Labda nikuulize swali. Baada ya kugundua kwamba mke wako anakudanganya, ulichukua uamuzi gani?
Mara tu baada ya kugundua mke wangu kuwa ananidanganya, kusema la kweli rafiki yangu, sikuweza kumfanya chochote kile, wala sikumuuliza.
Vizuri sana. Umechukua uamuzi wenye hekima na busara. Lakini chengine unatakiwa au tunatakiwa tufanye uchunguzi ili kuhakikisha yaliyomo kichwani mwako kwamba ni wa kweli au la. Lakini ushahidi huo pia tunatakiwa tupate ushahidi wa maneno na wa macho pia. Ila katika kufanya uchunguzi kwa mke wa mtu kuna haya
Mawili.
kwanza, kuna upokeaji wa taarifa. Unatakiwa uwe jasiri sana na mvumilivu, na usijaribu kuchukua uamuzi wakati wa jazba, hautakuwa na maamuzi sahihi. Lakini chingine cha pili, mapenzi hayashauriwi. Mnaweza mkakubaliana wewe na mke wako, alafu baadaye mkaniona mimi ndo mbaya. Uko tayari nikusaidie?
Niko tayari rafiki yangu, kwa kweli niko tayari, ndio maana niko hapa na wewe.
Kwa hilo nadhani litakuwa limeisha.
Mimi nimekuelewa rafiki yangu, nashukuru sana kwa ushauri wako, na mimi tutakuwa pamoja kwa hili.
Usijali.
Wewe, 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 yeah. Lina maamuzi yako, umenikosea, mimi ndiyo mwenzi wako, huko unapotea. Usidanganye moyo wako, mimi ndiyo nimekuzoea. Lina maamuzi yako, umenikosea. Wewe, wewe, yeah, wewe, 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 oh, oh. Rina, Rina, oh, oh, hey, hey.
Vipi ndugu yangu?
Safi tu. Hivi fundi, kwa hiyo ulitaka kunikimbia kama ulivyonikimbia awali, si ndio?
Nilitaka kukimbia mimi?
Kumbe nani sasa?
Ndugu yangu bwana, unajua Fikra zako tu unahisi labda mimi nilitaka kukimbia, lakini mimi unajua nina tatizo moja. Mimi uwaga nikitembea tembea hivi nina tatizo la kukutwa na mkojo ghafla. Kwa hiyo mara tu baada ya kufika pale ile tatizo likanijia. Nikaona ngoja nijistiri hapa kidogo.
Hebu acha uongo wewe. Juzi mimi nimekuja ofisini kwako na kuona kabisa kwa macho yangu unakimbia, unanikimbia mimi. Alafu yule kibaraka wako ananiambia oh, fundi hakufika tangu asubuhi.
Mimi nimekimbia kazini ndugu yangu. Sasa mbona unataka kudanganya? Mimi nimekimbia kazini wapi? Mimi nina siku ya tatu ndugu yangu, nina homa limenishika kiti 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 kiti. Sikufika kazini nina siku ya tatu mimi.
Mafundi bwana mnapenda hivi, pepere pepere, mnapenda sana kuongea. Fundi wewe ukuvaa kofia na shati la drafti.
Huenda ikawa nilivaa lakini nilikuwa nyumbani sasa.
Kwa hiyo mimi nimekuonea nyumbani.
Yangu sasa hapo atakuwa tunalaumiana hapo.
Hebu nisikilize fundi. Naona maneno mengi hayataleta maana. Ninachohitaji ni kujua makochi yangu lini yatatengemaa.
Ehe. Hilo ndo swali la msingi utakuwa unaulize. Makochi yako bwana hapa naenda huku kuna ambao naenda kuziangalia kidogo. Nitakapozipata nitarudi pale ofisini. Kazi yako nitaianza. Ila kesho saa 10 kamili ufike pale ofisini. Kila kitu atakuwa kiko tayari. Yaani makochi yako yatakuwa tayari, nimeshayamaliza. Wewe ni kuchukua tu na kuenda zako nyumbani.
Saa 10?
Hata saa 9 sio mbaya. Yaani saa 9 ile, saa 9 kamili, saa 9 9 na nusu ile ukifika pale hata ukimkuta yule kijana anaweza akakupatia tu, itakuwa tayari nimeshamaliza.
Sasa fundi, mimi nitafika pale saa 10 kamili. Na kama ukupata hizi taarifa na yule kijana wako, mimi nilikuja pale ofisini kwako nikachukua madirisha badala ya kuona tu makochi yangu hayajatengemaa.
Bwana kweli yale madirisha ndugu yangu yale ya watu bwana. Yale madirisha ya watu, kwa hiyo utakapokuja njoo nayo tu, kwa sababu sasa huku tunalaumiwa, huku tena tunalaumiwa, itakuwa hizi sio kazi tunazofanya. Twende kiubinadamu bwana. Kustamiliana bwana, wanadamu tutakuwa tustamiliane bwana. Basi haya, ila hata saa 9 njoo pale, saa 9 kamili ukija utayakuta tu saa 10, saa 10, saa 10 10 pale itakuwa.
Saa 9.
Ehe, nadhani utakuwa na majibu yote sasa.
Bila shaka ni ukweli kabisa, Lina anatembea na Prince. Tena mapenzi yao hayakuanza leo wala jana, wana muda. Kinachoniuma zaidi ni kitendo cha mwanaume watu kutafuta chakula kwa juhudi zote, lakini yeye mkewe anakichukua na kwenda kumpelekea wanawake wa nje.
Anampelekea mpaka chakula.
Hilo ni jibu na sio swali. Labda nikuelekeze sehemu wanapokutana. Sawa, wacha mimi niwahi kurudi nyumbani, maana nimeacha mboga jikoni.
Sawa basi, mimi nashukuru sana. Asante sana.
Hamna shida.
Pole kwa kusumbua.
Au usijali, ila usiniangaze mwenzangu.
Hamna, usijali.
Sawa, baadaye.
Salama vipi?
Fresh.
Karibu.
Asante. Nimekuja kuulizia ule mzigo wangu.
Sawa. Ile pale kabati lako tayari, milango ya mbele nimeshairekebisha, ila nategemea baadaye niende mjini kidogo nikanunue vioo vya nyuma, nikipachika tu mida ya saa 4 itakuwa tayari limeshakamilika.
Mbona mimi sijakuagizia kabati?
Kwani umeniagizia nini hivyo?
Mimi nikuagizia unitengenezee madirisha, sio kabati.
Unajua wewe bwana na Mama Juma kidogo sura zenu zinaendana endana. Kwa hiyo ulivyoniambia vile nikajua uliniambia kabati. Sasa madirisha yako tayari nimeshatengeneza. Yako tayari, ila dirisha yako huyo si unajua banda letu tena ili halina makomeo yale wala makufuli.
Nikaona yalipokamilika wewe akaa mwenyewe hautokei, nikapeleka pale nyumbani kidogo. Kwa hiyo baadaye nitaenda kuyachukua, utakuja kuyafuata.
Yaani maneno yako tu naongea yanaonekana ya uongo.
Mimi
Wewe ndio. Hivi nyie mafundi, kwa nini mnakuwa hamna akili vizuri nyinyi?
Unasemaje wewe? Afu wewe mwanamke vipi wewe? Ulivyoleta madirisha yako hapa ulijuaje? Ulijua kama tuna akili au hatuna? Unaamua kutusi mpaka sisi ndio hivyo. Nyona! Aish! Fundi umeona? Umeona fundi, nitakupasua mwanamke.
Nini?
Nitakupiga makofi ujue.
Sasa hizi bro.
Hebu sikiliza, mimi sina shida na salamu yako. Nilipa mke wangu pesa aje atengeneze madirisha. Lakini naona unachokifanya sasa ni ubwege. Sasa kuanzia sasa naifuatilia mimi issue. Next week nikute kila kitu changu kimeenda sawa. Nadhani tunaelewana.
Hamna tatizo bro.
Mimi nadhani nimemaliza.
Haya, karibuni bro.
Tuondoke.
Fundi umeona mambo yako sasa haya. Wewe mpaka napigwa makofi na mwanamke hapa. Umalizage kazi za watu bwana. Hizo lama lama nyingine sio issue bwana.
Sasa unamlaumu nani hapa? Nitakuongeza sasa hivi. Wewe hujui changamoto za kazi wewe. Kidogo tu unalalamika bwana. Wewe hujui changamoto za kazi wewe. Siku kuja kupigwa jibichu hapa ukiniangukia itakuwaje? Vumilia wewe mtoto wa kiume bwana. Kazi hizi zina malawama. Natakiwa ukichagua kazi hizi ukubaliane na yote. Kidogo tu unalalamika, kidogo tu. Lete futi huko. Shavurugwa sasa.
Unajua fundi, sisi wanaume tumeumbwa na moyo wa uvumilivu sana. Nafahamu kipindi ambacho nakipitia ni kigumu, kwa sababu hata na mimi nimeshapitia. Na ndio maana unakuta sisi wenye hali duni tuna changamoto, lakini wenzetu wanachanga hela. Hapa ulimwenguni hakuna ambaye kakamilika, na ndio maana Mungu amemuumba kila mwanadamu na madhaifu yake. Kutokana na uchunguzi wa maneno ambayo nimeufanya, ni kweli mke wako ana mwanaume mwingine.
Wasema?
Mke wako ana mwanaume mwingine, na wewe mwanaume ni yule yule ambaye aliingilia katika ndoa yangu mimi.
Da. Pole sana. Asante sana rafiki yangu. Kusema la kweli, ni kweli kunahitajika ujasiri wa hali ya juu. Lakini kiupande mwingine ukiniangalia kwa macho utachukulia kawaida tu. Lakini hakika taarifa yako imeniumiza sana katika moyo wangu. Kwa sababu ni mke ambaye nilikuwa namuamini sana. Sikuwahi kutarajia kama nitapokea taarifa mbaya kama hizo. Lakini labda tu nikutoe wasiwasi rafiki yangu. Niliahidi tutakuwa pamoja. Nitakuwa jasiri na nitabaki kuisimamia ndoa yangu mpaka pale nitakapoona mwisho wake.
Sawa. Sasa huu ulikuwa ni ushahidi wa maneno, ila kwenye ushahidi wa macho ningeomba tushirikiane.
Sawa. Hamna shida, tutakuwa pamoja.
Basi sawa, mimi naona nikuache ili nikaendelee na mihangaiko yangu mingine.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Asante sana. Baadaye basi.
Sawa.
Najisikia furaha kuwa na wewe.
Unifurahishaga unajua. Hata mimi najikuta nasisimka.
Nani?
Wewe utakuwa mtu wa maji wewe.
Subiri dakika moja.
Bana.
Dakika moja. Sio maji hakuna.
Usiogope na wala una sababu ya kuogopa. Sikuwa na shida na wewe na wala sina shida na wewe. Lengo na dhumuni lililonileta hapa ni mke wangu tu. Mke anauma sana ndugu yangu, na ukitaka kujua mke anauma, oa na wewe uibiwe. Ila kaa utambue, kila muosha ujue naye ataoshwa. Ila mruhusu mke wangu arudi nyumbani.
Lina maamuzi yako, umenikosea, mimi ndiyo mwenzi wako, huko unapotea. Usidanganye moyo wako, mimi ndiyo nimekuzoea. Lina maamuzi yako, umenikosea. Wewe, wewe, yeah, wewe, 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 wewe,
Aha, mke wangu, usinyate, hapa ni nyumbani kwako.
Mungu, naomba nisamehe mume wangu.
Ah, mke wangu, hebu amka basi kwanza.
Samehe mume wangu, naomba unisamehe.
Amka kwanza basi. Amka.
Samehe.
Nini sasa unafanya?
Samehe mume wangu.
Kwa nini unataka kuwapa watu faida?
Naomba nisamehe mume wangu.
Ah, huna sababu ya kuomba msamaha bwana. Usijali. Ah, bila shaka itakuwa bado haujaoga. Nimekuandalia maji ya kuoga ili ukaoge kwanza uje kupumzika. Sawa mke wangu eh? Pole sana kwa uchovu.
Wewe, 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 yeah. Lina maamuzi yako, umenikosea, mimi ndiyo mwenzi wako, huko unapotea. Usidanganye moyo wako, mimi ndiyo nimekuzoea. Lina maamuzi yako, umenikosea. Wewe, wewe, yeah, wewe, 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 Oh, oh. Rina, Rina, oh, oh, hey, hey.
Mke wangu. Mke wangu. Mbona unakaa chooni muda mrefu hivyo bwana?
Unataka kufanya nini? Nini unafanya sasa? Mke wangu, mbona ulali umekaa tu? Hebu panda kitandani ulale bwana. Unawezaje kulala peke yangu ukiwa umekaa? Haya, panda kitandani.
Fundi. Fundi. Vipi? Mbona sikuelewi? Mara tangu asubuhi umekuja hapa, umebadilisha nguo, umekaa hapo. Hakuna chochote ambacho kinaendelea fundi. Na isitoshe tuna madeni kibao, tunadaiwa makochi haya, sijui kabati, madirisha yale yaliyochukuliwa pia. Fundi. Kwa staili hii itakuwa kila siku tunakuja kutukanwa hapa fundi. Nini tatizo fundi?
Hayo yote nayafahamu kama tunadaiwa. Ila unajua siku zinatofautiana. Leo siko sawa. Cha msingi wewe unatakiwa ufanye kwanza urekebishe hilo kabati la watu, sababu muda sio mrefu mwenyewe anaweza kulichukua. Kwa hiyo uende pale tulipopeleka vioo vikakatwe, hakikisha unavichukua na unavipachika kwenye hilo kabati, ili saa 4 atakapofika tunamkabidhi kabati lake. Leo sina muda kabisa wa kufanya kazi.
Najua nimekukosea, nakiri sitarudia. Najua nimekukosea, nakiri sitarudia, ila ukimya wako unaniumiza, maana natamani nisikie kuwa umenisamehe. Oh, ukimya wako unaniumiza, natamani nisikie sauti yako ikisema umenisamehe. Oh.
Unajua rafiki yangu, toka siku ya mwisho ambayo mimi nimemkosea mume wangu, siku ambayo mume wangu mimi alinifumania kwenye chumba chingine, akanifumania na mwanaume mwingine, mpaka leo mume wangu hajanihukumu chochote kile. Unajua hichi kitu kinaniumiza sana kichwa rafiki yangu, kwa sababu hivi mume wako wa ndoa akufumanie na mwanaume mwingine, asikupige, asikuguse, asikufanye chochote zaidi ambacho mimi nimemsikia mume wangu kwa masikio yangu Alimwambia yule mwanaume, naomba mruhusu mke wangu arudi nyumbani mapema. Narudi nyumbani kwa kujua kwamba mimi nimemkosea mume wangu, natakiwa kumbembeleza kama mwanamke. Mume wangu ananibembeleza mimi. Anachukua maji, anaenda kuniwekea bafuni. Nikikataa kula, anajaji kwa nini nimekataa kula. Yaani kiukweli hata raha ya nyumba huwezi kuiona. Nyumba yangu imekosa amani. Alafu mimi ndo nimeikosesha nyumba yangu amani. Sasa mimi sijajua nini amenipangia mume wangu, nini ambacho yeye anafikiria kwenye kichwa chake. Mume wangu aseme kitu. Mimi najua nimemkosea. Pamoja na madhaifu ambayo ananifanyia mume wangu, lakini hajawahi kutoka nje ya ndoa yake. Mimi nina uhakika. Lakini mimi kama mke nimethubutu. Mke ambaye sijui umuhimu wa ndoa. Sijui thamani ya mume wangu, nikatoa hapo nikaipeleka nje. Sema kitu. Yaani mimi ninachokitaka rafiki yangu aseme, yaani mke wangu umenikosea. Yaani anipige, yaani
Unajua hilo jambo linanipa sana wasiwasi. Mume wako wa ndoa kufumanie, alafu asikupe adhabu yoyote. Unajua hicho kitu cha kuchanganya sana. Alafu kuwa naye makini sana. Alafu chingine ninachokushauri rafiki yangu, alafu huyu mwanaume, na ukishatambua kwamba mume wako kakusamehe kweli dhahiri, huyo mwanaume uliofumaniwa naye si mwanaume. Huyo mwanaume anajulikana kijiji kizima kwamba yeye ni malaya. Kila mwanamke wa mtu anatembea naye. Kama mume wako kachukua maamuzi ya kukusamehe, ninachokushauri achana naye huyo mwanaume, achana naye kabisa. Sawa?
unajua rafiki yangu, yaani hilo kabla hujanishauri mimi nimeshalifikiria. Nimelifikiria hilo. Siwezi kurudia kosa ambalo tena mimi nimelifanya. Tena baada ya kutambua kama nimefanya kosa, siwezi kurudia. Lakini sasa mume wangu atajuaje kama mimi sitarudia?
Ndio hapo.
Yaani mimi ninachokitaka aniambie. Aniambie, anipe nafasi ya mimi kuzungumza. Anipe nafasi ya kujitetea. Anisikilize kwamba mimi sitarudia kitu. Yaani kile ambacho mimi nimefanya siwezi kurudia. Lakini hiyo nafasi mimi siipati. Yaani siipati.
Da, I see. Pole sana.
Sijali. Lakini hata hivyo nashukuru kwa sababu umepoteza muda wako eh.
Usijali, usijali.
Mimi naomba nikuruhusu.
Kosea, nakiri sitarudia, najua nimekukosea, nakiri sitarudia, ila ukimya wako unaniumiza, maana natamani nisikie kuwa umenisamehe.
Naomba unisamehe mume wangu. Najua nimekukosea.
Ukimya wako unaniumiza, natamani nisikie sauti yako ikisema umenisamehe.
Samehe mume wangu, nikiri. Mambo nilofanya ni aibu. Ni aibu. Samehe mume wangu. Kimya chako mimi kinanitesha. Ongea kitu. Ongea kitu. Niambie chochote. Naumia.
Nyamaza kulia mke wangu. Nyamaza kulia. Unajua mke wangu, upendo wangu una thamani kubwa sana kwako. Kwa nini unataka uchukue maamuzi magumu kama haya? Kwa nini unataka kuniacha peke yangu? Hivi mke wangu, unafikiri kila anayekosa tu anastahili kupewa adhabu? Mbona mimi tayari nilishakusamehe muda tu. Nakupenda mke wangu. Hebu nyamaza kulia.
Hii nahesabu ni moja ya changamoto katika ndoa yangu. Nyamaza kulia. Nakupenda pia. Nyamaza kulia.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
naomba uniruhusu niende gengeni. Nataka kwenda kununua viungo nije nikuandalie chakula kizuri.
Ah. Sawa. Hamna tatizo. Ila uwahi kurudi mke wangu. Maana si unaona naandaa baiskeli yangu hapa. Muda sio mrefu naweza nikatoka, alafu nyumba inaweza ikabaki peke yake.
Bila shaka mume wangu, sitachelewa kurudi.
Sawa.
Mambo?
Safi, karibu.
Asante. Nyanya leo zinaendaje?
Kwa kweli hapa dadangu, hii fungu 300, ila kwa kawaida tunauza 500. Ila kwa sababu wewe nitakufanyia kwa hiyo 300. Ushetu yani kwamba kawaida tu yani.
Msambaa umeshaanza bei zako tena hivyo?
Ushokukulia zoezi umaye. Sinakufanyia bei ya kawaida tu.
Aya, niwekee mafungu mawili.
Ahe, mnambu.
Niekee na hii pilipili mboga. Kwanza hii bei gani?
Hii 400. Lakini wewe nitakufanyia 300 vile vile kwa sababu tunaelewana na tunafahamiana na wewe ni mteja wangu.
Aya, niekee na hiyo carrot.
Karoti hii moja nitakufanyia kwa hiyo bei ya 200. Si ndio?
Lili nalo.
Hii tikiti ni 1000.
Na huyu?
Hiyo nitakuuzia kwa 200. Nikuuzie tu kwa 200. Kwa bei ya kawaida huyo mwedu 200, lakini wewe nimekufanyia hivyo tu kwa sababu tinafahamiana.
Niekee na kitunguu.
Kitunguu
Na hiyo tangawizi. Hapo kwanza bei gani?
hapa mpaka sasa hivi pale pana 300, 600 na hapa tina kitunguu na ni 200.
200.
Aha, ni 1000 kijumlisha yani tunapata 1000.
Lina, mbona nakuita tangu kule na maana unisikii?
Nimekwambia niache. Sitaki.
Sasa ulikuache vipi Lina? Sikiza basi. Unadhani naweza kukuacha kama unavyofikiri? Mimi nakupenda.
Labda nikwambie kitu tu. Mimi na wewe tumeshafunga kurasa.
Mwanzoni mimi sikujitambua, lakini sasa hivi nimekuambia najitambua. Mimi ni mke wa mtu, sitaki.
Unasemaje Lina?
Nimekwambia sitaki kufuatwa.
Sasa Lina, mambo ya mke wa mtu kuyajua tangu mwanzo. Kwa nini unanifanyia hivyo mwanamke? Fresh. Haina noma.
Mume wangu.
Ah, mke wangu. Vipi?
Poa.
Mimi ndo najiandaa bwana, nataka nielekee kwenye maji hapa kidogo.
Mume wangu. Kuna kijana huwa ananisumbua.
Ni kijana nani wanakusumbua?
Hii ni mara ya pili tangu nimuone. Nakumbuka mara ya kwanza alikuwa ananifuatilia nikamkomesha, lakini haonekani kusikia. Na leo wakati nilikuwa natoka gengeni pia alikuwa ni msumbufu sana.
Na anataka nini kwako?
Mume wangu wewe, unajua tena vijana.
Sawa. Nimekuelewa. Endelea na shughuli yako, nitalifanyia kazi. Mke wangu,
Be mume wangu.
hebu tusikilizane mara moja.
Hamna shida.
Unajua siku zote la kwangu ni la kwako na la kwako ni la kwangu. Wakati mwingine roho inakuwaga ngumu sana kufanya maamuzi ikiwa sijakushirikisha. Na yote hii nafanya kwa sababu nakupenda. Unajua matatizo yaliyotokea katika ndoa yetu, kiupande mwingine unaweza ukachukulia matatizo madogo, lakini ni matatizo makubwa sana. Yangempata mwanaume ambaye siye jasiri, sio mvumilivu, huenda angechukua maamuzi magumu. Lakini kuna jambo moja, unajua aliyenifanyia yote haya, yeye ndio ananifanya sasa hivi niweze kukaa na wewe tujadili ile swala. Kila ninapopita mtaani, watu wananionyeshea vidole, Watu wananisema kwa mabaya, hata niwapo kazini kwangu watu wananisema vibaya, mara mafumbo ya hapa na pale. Lakini hata hivyo nikikutana naye yule kijana ananitambia sana. Tena ni bora angekuwa peke yake, wakati mwingine mbele za watu. Namshukuru sana Mungu, amenipa moyo wa uvumilivu. Namshukuru sana. Mke wangu, aibu na fedhea inaongeza kidonda kikubwa sana ndani ya moyo wangu. Jambo ambalo nataka nikushauri mke wangu, mimi naona bora tuame katika hichi kijiji. Sitoweza kuivumilia aibu na fedhea inayoendelea kutawala katika maisha yangu. Huenda ikawa maamuzi magumu nilishindwa kuyafanya hapo awali, lakini huenda baadaye nikaweza kuyafanya. Sitotamani litokee hilo. Tutahamia katika kijiji cha jirani. Naomba kubaliana na maamuzi yangu mke wangu.
Mume wangu,
Na mke wangu,
huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mume bora, mume mwenye busara na mume mwenye mapenzi ya dhati kwangu. Najua hapo mwanzo mume wangu mimi nilikukosea, lakini nimekuahidi kwamba sitarudia tena. Na kila unachokisema wewe mume wangu, mimi sina sababu ya kukataa, kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu. Lakini mume wangu, mimi nina swali dogo naomba nikuulize.
uliza mke wangu, haina tatizo.
Hapa sisi tumeshaanzisha mji wetu, tumeshazoea hapa. Leo tunapotoka hapa kwenda kijiji chingine, unafikiri tutaanzaje kule?
Umezungumza hivyo mke wangu kwa sababu unaelewa maisha hapa tulianza kwa taabu sana. Lakini kama tulivyoanza maisha hapa, basi elewa tutaenda kuanza maisha huko kama tulivyoanza hapa tu. Kikubwa ni uvumilivu, kustahimiliana. Hilo ndio jambo la msingi. Tutaweza kuishi popote pale.
Nimekuelewa mume wangu.
Nakushukuru sana mke wangu. Asante sana kwa hilo.
Wewe, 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 yeah. Lina maamuzi yako, umenikosea, mimi ndiyo mwenzi wako, uko unapotea. Usidanganye moyo wako, mimi ndiyo nimekuzoea. Lina maamuzi yako, umenikosea,